Walituwahi kutuona sisi? Hebu wajiulize, watu wa Michamvi walituona? Labda walowaoa kama wako kule ndio walowaona, lakini aliotoka Michamvi, anoishi Michamvi, hakuna hata mtu mmoja alokwenda kule. Walifunga watu wa Bwejuu pweza, wakasema haswa tunafunga pweza wetu tuwaone tu watu wa Michamvi, na hakutokea hata mtu mmoja alokwenda mtu wa Michamvi. Lakini wao wanatuudhi kila siku. Sisi mwezi Ramadhani kuna siku hatukufutari, hatukula daku, hatukuswali tarawehe kwa wao. Tumeishia pwani, tumelala pwani. Wanakaa kidogo kama alivyozungumza, wanakaa pale wanafanya vitendo vyao mpaka wamalizika. Wabakia askari kama alivyozungumza. Ina maana gani? Tusaidieni, tumechoka na maudhi ya watu wa Uroa. Yametutosha. Hili tunaomba tusaidieni, tumechoka. Sisi kama hata kufunga pesa kila siku tunajitahidi kufunga pesa. Na hivi sasa hivi maana wananchi wenzetu wamesema sasa baada ya kumaliza zoezi hili, maana mwanzo siku ya mwanzo tulipata kidogo, wakasema baada ya zoezi hili tufanye tena tufunge, lakini kuna watu jana wamezungumza hatutaki kufunga pesa. Vipi? Hatutaki kwa sababu mafaida yanapatikana kwa Uroa, haipatikani kwa Michamvi, hatutaki. Leo tusaidie.
Lakini kila kijiji kimeingia pale kwa identity yake. Kuna Michamvi, kuna Chwaka, kuna Marumbi, kuna Pongwe. Hichi chombo tayari kipo. Na kama Chwaka wameingia kwa sifa zao na Michamvi imeingia kwa sifa zake, na ndio maana tukawa wajumbe. Je, hii MEMKA hicho anachotaka kukifanya kinaruhusu? Hapa ndo kunako tatizo. MEMKA inakataa uvuvi haramu. Wao vijiji vyote wanalazimisha uvuvi haramu, ndio panapotokea mizozo.
Kwa haya majambo yana muda mwingi, ningeshauri au ningependekeza kutengenezwe chombo maalumu kitakachohusisha vijiji vyote ambavyo vilikuwemo Ghuba ya Chwaka, ambacho hicho ni kitakuwa kama ni mzazi kwa ajili ya lolote linalotakiwa kufanya baharini. Basi maana yake lazima watu wakae na kwa kulijadili na kulipitisha kwa pamoja. Na hisi tukifanya hivi tutaondoka hizi lawama za kwamba mimi nilitoa barua usiku, mimi nilitoa barua mchana, mimi sikushirikishwa. Kwa hiyo ina maana maamuzi yatakayokuwa yametoka pale yatakuwa maamuzi ya pamoja. Na sidhani tu kwamba mtu kama mie Chwaka nimekwenda tu kwenye kikao cha kamati tendaji ya hiyo ambayo itakuwa mfano inayoipendekeza ya Ghuba ya Chwaka imetengenezwa, kwamba nikasema tu kwamba mimi nataka kufunga maeneo yangu, kuna maeneo fulani na fulani, ikiwa ndo limepita. Hapana, tutakuwa na taratibu zake, idara ipo, wilaya ipo, ambao inayo itakuwa na nafasi yake kusikiliza ili kuondosha hizi changamoto. Inawezekana.
Wananchi wa Uroa, wananchi wa Michamvi na Pongwe, tukutaneni ili tuyazungumze haya, tufike pahala tufahamiane. Lengo wote ni ndugu, lengo ni kuona kwamba tunafika pazuri ili kuona tunafanikiwa kwa kiasi fulani na zile dhamira yetu ambayo tumeikusudia inapatikana. Tumeona faida, japo hatukuwa na utulivu, lakini faida kubwa ya uhifadhi katika maeneo ni faida kubwa mno. Pweza wanakamatwa, samaki wanakamatwa, kuna faida kubwa. Jitihada kubwa tumezifanya kama serikali kupitia taasisi husika, wilaya na mkoa, ili kuona kwamba tunakwenda vizuri, tunafanya shughuli zetu bila ya matatizo yoyote. Amani inatawala katika maeneo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niseme tu kwamba tunapotaka kufanya tena ufungaji, kwa vile ni wazoefu wa kufunga, naomba tuarifiane mapema ili hili zoezi liratibiwe kuanzia kijiji mpaka mkoa, tupate yale maamuzi ya pamoja. Tukishakuwa na maamuzi ya pamoja, tutakuwa na msimamizi wa pamoja, hata hizo gharama hazitakuwepo, kwa sababu ingekuwa watu hawaendi kule kuharibu, kila mtu angefanya mambo yake mengine. Lakini sasa hivi inakuja mtu anaharibu.